Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba sasa hivi moja kati ya vitu ambavyo vina trend zaidi huko mitandaoni bwana ni issue ya vita ambavyo vinaendelea kati ya Irani, yani hizi nchi za Middle East, Uarabuni huko, dhidi ya Marekani. Kuna hizi vita ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake over the internet kwa sasa hivi. Watu wengi sana wamekuwa wakijadili kuhusiana na swala hilo, lakini pia vile vile kuna watu wamekuwa wakisifu Irani kwamba imeonyesha msimamo na haijarudi nyuma, na ni jambo ambalo ni kama vile mfano kwa nchi nyingine. Umeona bwana. Kwa hapa bwana, moja kati ya wadau wa mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile huyu ni moja kati ya nguli wa muziki wa Bongo Flava wa muda mrefu sana, anafahamika kwa jina la Mamba. Mwenyewe anajiita Mamba 24 au kwa jina lingine anaitwa Dudubaya. Dudubaya bwana amekuja kulizungumzia swala hilo. Dudubaya bwana amekuja kutoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho yeye amekiona kupitia hizi issue ambazo sasa hivi zinaendelea kati ya Irani, Marekani pamoja na mataifa mengine, Israeli, Palestina huko, ambayo yamekuwa yameingia kidogo katika machafuko au mapigano kwa namna moja au nyingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Dudubaya bwana ameonekana akiwa analizungumzia swala hilo akiwa amedadavua kiundani zaidi na ameelezea kwamba kuna vitu vya kujifunza hapa. Nataka umsikilize mwenyewe Dudubaya akiwa analizungumzia swala hilo kiundani zaidi.
Endeleeni kudanganyana Tanzania, lakini mmejua Irani kafanya kweli. Hapo ulipo waulize vijana 10 wa Kitanzania, wa kike na wa kiume, ni taifa gani mko tayari kupata uraia na kwenda kuishi maisha yenu yote kama mbwa? Vijana wote 10 atakwambia Marekani. Tanzania ndio taifa lenye mashabiki wengi wanaoipenda Marekani. Taifa lolote likiingia kwenye vita na Marekani, Watanzania wako upande wa Marekani. Hata kipindi cha Gaddafi walikuwa upande wa Marekani. Hata kipindi wazungu wanasema Magufuli ni dikteta, walikuwa upande wa Marekani. Kipindi cha Saddam Hussein walikuwa upande wa Marekani. Tanzania wengi. Na hata hii vita walikuwa upande wa Marekani na Israel. Sasa imekuwa kinyume. Israeli kanyukwa, Marekani kanyukwa. Mpaka sasa hivi kuna watu wa Israeli wamekimbilia Syria na Misri, wamerudi kwenye utumwa. Sijui nani atawagomboa na Musa hayupo kuwarudisha Israeli. Hawa jamaa vyombo vyao vikubwa kama Deutsche Welle, DW ile ni ya Mjerumani, BBC ya Mwingereza, CNN Marekani. Hawa jamaa vyombo vyao vina idhaa zote za lugha kubwa duniani. Kuna DW Kiswahili, DW Kiingereza, DW French, DW Italian, DW China. Ukija BBC kuna BBC English, BBC Swahili, BBC German, yani lugha zote kubwa. CNN hivyo hivyo. Kwa hiyo wakiamua kukuchafua kwamba huyu jamani dikteta hafai, si tumpige, unachafuka dunia nzima, kama alivyomsingizia Gaddafi kati alikuwa rais bora. Leo Libya wanalia. Kumbukeni wataalamu wa mambo ya kisiasa na kivita. Rais wa Rwanda Kagame alisema kwenye kongamano moja lilifanyika Kigali, Rwanda, mbele ya wakuu wote wa nchi za Afrika kwamba jamani, Afrika tusiwe wajinga, na sisi vyombo vyetu vya habari viwe vikubwa duniani kama vya wenzetu, sababu vya wenzetu wakiamua kutuchafua wanatuchafua. Sasa tuulizane, TBC inaonekana wapi? Kuna TBC Swahili, kuna TBC Germany, kuna TBC Ufaransa, KBC ya Kenya. Kuna lugha hizo? Hawana hata tawi Tanzania. TBC hawana hata tawi Kenya. UBC Uganda hawana tawi hata Malawi. Vyombo viduchu. Ndio hicho alikisema Paul Kagame, rais wa Rwanda. Kumbukeni. Sasa hivi wanapigwa, wanakuambia wamekufa 6. Na hiyo ni marufuku vyombo vyao vikubwa kusema kama ni 100 sema 10. Kama amekufa 200 sema 20. Ole wako ubemue mdomo wako useme ukweli wamekufa kadhaa, maisha una. Kwa Hiyo endeleeni kudanganyana Tanzania, lakini mmejua Irani kafanya kweli. This is Mambas 24. Isabella, you watch your back. We live your life, man. Hayo ndio endelee hapo ulipo. Waulize vijana 10 wa Kitanzania, wa kike na wa kiume, ni taifa gani mko tayari kupata uraia na kwenda kuishi maisha yenu yote kama mbwa? Vijana wote 10 atakwambia Marekani. Tanzania ndio taifa lenye mashabiki wengi wanaoipenda Marekani. Taifa lolote likiingia kwenye vita na Marekani.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza DUDUBAYA kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko mtandaoni. Lakini pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu amesema kwamba bwana, kama Tanzania nzuri, ameandika kwamba kama Tanzania nzuri, okay. Kwa sababu bwana noma sana, takbir. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, njoeni mumsikilize huyu jamaa huku. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kwenye Irani hapo umetudanganya. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, tafuta kazi ya kufanya brother, hii haikufai. Kwa mtu kwamba bwana, kabla ya Watanzania kuna majirani zetu hapo Kenya, hao wanapenda sana wazungu mpaka wazungu wenyewe pia wanajua kwamba wanapendwa na kushobokewa na Wakenya. Kuna mwingine amesema kwamba bwana, huyu kweli mamba. Kuna mtu amesema kwamba bwana, mimi naenda Russia. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kumbe wewe ni mweupe, ni zile dhiki tu za kukosa msosi. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, unaweza ukawa umetoa hoja nzuri kwenye mambo mengi, lakini huwezi kuwa mchangiaji bora kwenye masuala yoyote, kwenye masuala yote ya Irani na Israeli na Marekani pia. Vita yake watu wamechagua upande hivyo, wamechagua upande hivyo basi kila mtu abaki na upande aliochagua. Asitokee mtu akasema kwamba upande aliochagua yeye ndio wenye haki kuliko mwingine na kuwaona wale wengine hawafai. Hapana, shabikia upande uliouchagua hadi mwisho. Kuna mwingine amesema of course bwana, mimi pia niko upande wa Iran. Mwingine amesema kwamba bwana, mbona Deutsche Welle mamba jamani. Kuna mtu ameandika hivyo. So hizo ni comment za wadau mbalimbali kuhusiana na kile ambacho amekizungumza. Huyo ni DUDUBAYA. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.